Umoja wa Afrika wanaongea Kiswahili. Shirika, na hapa niwashukuru sana Mheshimiwa Balozi Shio, mwakilishi wetu kule Addis Ababa, Umoja wa Mataifa ya Ethiopia. Nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi Mwadini kule UNESCO Ufaransa. Sasa shirika hili la UNESCO limeridhia tarehe 7 mwezi wa 7 iwe siku ya Kiswahili. Nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi Katanga kule Umoja wa Mataifa na Mheshimiwa Balozi Kanza kule Washington DC, ambao wamepambana pamoja kuhakikisha ya kwamba Kiswahili kinapitishwa siku ya tarehe 7 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Sasa huku kote tukishafika, tunachotakiwa sisi ni kusukuma zaidi Kiswahili kiende kwenda kukipeleka, ili kitakachofuata kiwe bidhaa za Kiswahili na utamaduni. Hapa Cuba
Mheshimiwa Balozi, Waswahili hatuna jambo dogo, tuna jambo kubwa. Naona unazungumza vizuri kuhusu kukisukuma mbele Kiswahili na kuhakikisha kinaendelea kukua. Hebu sasa twende kwenye jambo letu kubwa, jambo letu muhimu kabisa la lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Maandalizi ya kongamano la kimataifa ambalo litafanyika hapo Novemba Cuba yakoje mpaka sasa tunavyozungumza?
Maandalizi yako vizuri sana. Niendelee kutoa shukrani zangu nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia kwamba kama sehemu ya mkakati wa Tanzania, mdau wa Kiswahili duniani, kiongozi kukipeleka mbele Kiswahili, ilikuwa ni muhimu kwa mara ya kwanza kwenye historia ya lugha ya Kiswahili kukipeleka Kiswahili rasmi kwenye ukanda unaozungumza lugha ya Kihispaniola. Unajua Kiswahili kimeshafika Uchina, Urusi, Poland, Ulaya, Ujerumani, yote hiyo, Uholanzi, Marekani, Uingereza, Afrika kwenyewe. Lakini ukanda unaozungumza lugha ya Kihispaniola ambayo ndio lugha rasmi ya kiofisi namba 2 ulimwenguni, tulikuwa hatujakifikisha Kiswahili. Tukamwomba impendeze Mheshimiwa Rais aridhie la Kiswahili la kimataifa ambapo lita Waswahili wote ulimwenguni, maprof.